Asante. Kwa majina naitwa Mwalimu Spider Ephraim Mwansasu, mwalimu mkuu wa shule ya msingi St. Mary's. Kwa kweli tunamshukuru Mungu ambaye yeye amekuwa mwema kwetu tangu watoto hawa walipoanza masomo yao, wakianza darasa la awali mpaka darasa hili la saba, na leo wamemaliza mitihani yao ya darasa la saba, na kwa kweli Mungu amewalinda, amewatunza. Tuliwaombea Mungu awalinde, na kweli Mungu ametenda. Kwa hiyo tunachoamini na kujua kwamba watoto wetu watafaulu, watamaliza mitihani yao, baada ya kumaliza mitihani yao watafaulu na watachaguliwa shule za sekondari Tanzania nzima.
Kwa majina naitwa Mr. Fute Michael, mwalimu wa St. Mary's hapa. Leo tuna release watoto wetu wa darasa la saba kwenda nyumbani kuonana na wazazi wao, maana wamekwisha maliza mambo yao ya shule ya msingi. Ilikuwa ni tough kwao, lakini tunashukuru Mungu ametuongoza, tumeenda vizuri mpaka tumemaliza. Tunawaombea huko wanapoenda waweze kuwa vizuri, na baadhi tutakuwa nao hapa pia, wazazi wameshakuja. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa hapa tulipofikia, lakini pia tunawakaribisha wengine ambao hawajajiunga na St. Mary's waweze kujiunga, waende sawa na sisi, maana tunatoa elimu bora na motto wetu ni quality education. Kwa hiyo tunawakaribisha sana.
Esther I'm so happy to finish grade 7. I thank all my teachers who have taught me to all this year. I thank my Lord and I thank the life of St. Mary's because the life of St. Mary, it is very good. There is good food which has made me fat. As you can see me, I'm very fat. Thank you.
My name is Davina David Regi. I'm a candidate of 2023 at St. Mary's International School.
St. Mary's is a very good school. It provides good education, good food, good environment. I advise all people to come here for better education. Thank you.
My name is Bride Bird. I'm a candidate of 2023 at St. Mary's. I've graduated this year and I'm finishing at St. Mary's. I advise you all to come at St. Mary's. There's good education, good environment, and good learning environment also. Teachers are teaching well till you understand. Thank you.
Ulishani wino. Kwa majina naitwa Aisha Maenge Dubuti, nimetokea Zambia. Nilivyokuwa Zambia, babangu aliona hii shule kwenye mtandao. Sasa nikaja St. Mary's, tunakula chakula bora. Kwa mfano Jumamosi tunakula chips kuku, kama hamna kuku tunakula chips sausage. Kwa saizi nimenenepa hapa. Siku nyingine tunakunywa na soda na biskuti. Kila siku wanatupa chakula chema na tunashiba. Tunasoma kipindi kila Ijumaa tunaenda kwenye michezo. Asante.
My name is Germana Mhagama. I am a standard 7 of 2023 as the head girl. Today we have accomplished our next exams and we are so happy. But we are praying to that the results should come out nice and best. And I want to adhere this advice to parents that you should bring your children to St. Mary's because it has good environment, food, and good health services. Thank you.
Jina langu ni Felix Henry, natokea St. Mary's Mbeya. Shule yetu ni nzuri na tumeishi kwa miaka 8, wengine miaka 7. Kuna chakula bora pia, kuna malezi bora ya walimu na matron pamoja na patron dom. Maisha ni mazuri sana. Tunapenda kuwakaribisha watoto na watu wengine waweze kuja katika shule yetu. Asanteni.
I need to advise parents they bring their children in St. Mary's because St. Mary's is the best school. So we advise you parents, may you come. Thank you.
Kwa majina naitwa Christian Michael. Nimetokea St. Mary's. Maisha ya St. Mary's ni mazuri, performance ni nzuri, chakula ni kizuri.
Kwa majina naitwa Mariamu Juma Mohamed. Nimesoma hii shule miaka 7, ndipo naenda kumaliza katika hii shule. Nashukuru Mungu yuko nasi.
Jina naitwa Laura Damas. Nimesoma hii shule kwa miaka 7, sasa nimemaliza darasa la 7. Namshukuru Mungu ameniongoza salama, nimemaliza mtihani wangu wa taifa salama. Namshukuru Mungu kwa yote.
Jina naitwa Fortune David, nimetokea St. Mary's. Leo tumemaliza mtihani wetu wa darasa la 7. Mtihani ilikuwa ni mizuri, tumemaliza vizuri. Tunamshukuru sana Mungu kwa ametulinda kwa miaka 7. Walimu wametufundisha vizuri, chakula ni kizuri, wanatulea vizuri. Tunawashukuru sana matroni na patroni. Asanteni sana.
Naisifia shule yangu ina maendeleo mazuri, ina matokeo mazuri na tunatumai mitihani tuliyofanya matokeo yakitoka shule yetu itakuwa ya kwanza.
Majina naitwa Dominion Zefania Maibasa, natokea shule ya St. Mary's. Kwangu ni shule nzuri, walimu wazuri, chakula kizuri na inatufundisha mambo mazuri kwa ajili ya inatusaidia, mambo mazuri yanasaidia mbele.
My name is Precious Rodney Ananga. I'm from Mbeya. I'm living at Iyunga. I'm here to testify about St. Mary's. St. Mary's is a good school. I appreciate it. I appreciate my parents for bringing me here. It has good environment. I study well. And teachers are teaching without segregating. And here at school we feel free. So I thank my parents and I feel proud of it. Welcome my friends to join St. Mary's, it's a good school and best throughout the country. Thank you.
Kwa kwangu mimi nina furaha kubwa Na pia namshukuru Mungu kwa kutulinda toka tunaanza darasa la kwanza hadi leo. Nawashukuru walimu wangu na wazazi pia kwa kuleta shule bora yenye malezi bora. Namshukuru patroni na matroni kwa kutulinda siku zote hapa shuleni. Asanteni.
Have been in St. Mary's for 7 years until now. The food is good, everything teachers are teaching. Thank you.
Kwa mimi nasema hii shule ni nzuri kwenye malezi, kwenye masomo na kila kitu. Nawakaribisha na wengine wakitaka kuja katika shule hii. Asanteni.
Kwa majina naitwa Monica Petro, nimeishi hii shule kwa miaka 7. Leo tumemaliza mitihani ya darasa la 7, tunamshukuru Mungu, matokeo yakawa mazuri.
Hapa St. Mary's kuna malezi mazuri, tunakula chakula kizuri, tunalala sehemu nzuri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Na leo tumetoka kumaliza NECTA. Tuna walimu wazuri, wanatufundisha vizuri, wanatujali. Kwa hiyo tunawakaribisha St. Mary's. Asanteni.
Happiness Doto. Ni mtahiniwa niliyemaliza mtihani ya darasa la 7 siku ya leo. Kwa mazingira ya St. Mary's nasema ni mazuri, chakula ni kizuri, mazingira ni mazuri yanayomfanya mtoto kusoma kwa raha na kwa kujisikia vizuri. Namshukuru Mungu kumaliza la 7. Ee Mungu asaidie matokeo yetu yakawe mazuri. Asante.
Things which I can miss at St. Mary's: food, games, environment. I like St. Mary's. Dear parents, I'm advising you, welcome at St. Mary's for better education. Thank you.
My name is Jessica Jeffrey Jengera. I'm a pupil from St. Mary's School. I'm here. I just want to advise you that you come to this school because it's a better school. There is good teachers, first of all. Good food. There is a lot of games to play. So I may like to advise you to come to this school. Thank you.
Najitambulisha kwanza, leo tuna furaha kubwa kwa kuwa tumemaliza mitihani yetu ya taifa. Tunamshukuru Mungu, hamna chochote kibaya kilichotokea. But I advise some parents wawalete watoto wao St. Mary's because it is the best school. It gives us better education. Thank you. Hello guys, kwa majina naitwa Walida Zawadi Charles. Mimi ni mwanafunzi kutoka St. Mary's Mbeya. Nashukuru kwa sababu leo tumefanya mtihani wa taifa. Tumeanza tarehe 13 mwezi wa 14. Tumefanya mtihani wa taifa. Tumemaliza leo tarehe 14. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tulielewa vizuri, tumepata umeme wa kutosha, vyakula. Sasa hivi tunaenda kama Jumamosi huwa tunakula chips kuku au pilau kuku. Tunasema asante kwa mwalimu wetu mkuu na director wa shule za St. Mary's.
Gabriel Malishi, mzazi wa Gabriel Malishi. Sasa nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu sasa kwa kumsaidia mwanangu miaka 7 kumaliza yote hapa, kwa sababu alikuja akiwa angali bado mdogo, sasa hivi mtoto at least amefika kwenye level fulani. Namshukuru Mungu kwa maisha yake yote ya shule hapa. Namchukua mwanangu akiwa na afya njema kabisa kama alivyokuwa nimemleta mara ya kwanza. Yeah. St. Mary's ni shule nzuri nzuri sana sana kwa kweli. Sasa ukarimu wa walimu kwa muda wote ambao watoto walikuwa hapa, kwa kweli hatujapata usumbufu wa aina yoyote. Katika miaka 7 yote hakuna usumbufu wa aina yoyote ambao mtoto aliweza kupata.
Mimi naitwa Oliva Mwang'onda, ni mzazi wa Adrian Mwang'onda. Nilimleta mtoto wangu hapa maana niliona ni shule nzuri, na naamini kabisa alivyomaliza darasa la 7 nitamleta tena kwa ajili ya form 1. Na washukuru walimu na walezi wote hapa shuleni. Mungu awabariki sana, na walikuwa wanawatunza watoto katika maadili mazuri. Nasema asanteni sana walimu pamoja na wanafunzi. Zaidi nawaombea kwamba walivyofanya mtihani Mungu akawabariki.
Kwa jina naitwa Julius Kilo, ni mzazi wa mwanafunzi Rose Kilo. Amemaliza standard 7 leo. Shule ni nzuri, nimependa, wanajitahidi, walimu, huduma zote ni nzuri. Walimu wanajali watoto, wanajali wanafunzi wafaulu. Kwa hiyo wanajitahidi mara kwa mara kuwapa mazoezi ya kutosha. Kwa kweli inasaidia wanafunzi wanakuwa wanajiamini, hawana hofu ya mtihani wala hawana hofu ya testi na masomo wanaelewa. Kwa hiyo nasema shule ni nzuri, nawapa pongezi wa viongozi, nawapa pongezi walimu Wote kwa ujumla, walinzi, wapishi, kila mtu kwa sehemu yake anajitahidi. Shule ni nzuri, hongereni sana St. Mary's.
Na napenda nichukue nafasi na kuwashauri wazazi kwamba hao watoto wahakikishe kwamba wanakuwa katika mikono salama wakiwa majumbani, na ni vizuri wakawapeleka kwenye vituo vya Preform 1 ili waendelee kusoma kujiandaa kwa ajili ya Form 1. Na kwa wale ambao bado watakuwa na nia watoto waendelee hapa St. Mary's, tunawakaribisha sana. Preform 1 hapa St. Mary's inaanza tarehe 25 mwezi huu wa 9. Kwa karibuni sana ili watoto waende kupata elimu bora, sio bora elimu. Karibuni sana na Mungu awabariki sana sana watoto. Mungu awabariki. Okay, Mungu awabariki sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Vianney Kapinga, ni mkuu wa shule sekondari St. Mary's Mbeya. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya wanafunzi wa darasa la saba ambao wamemaliza leo kwa kuwajalia afya njema kipindi chote ilichokuwa wamefanya mitihani na pia kipindi chote walipokuwa wapo hapo shuleni. Then ni washukuru wakurugenzi wetu ambao wako Dar es Salaam kwa sapoti yao, ambapo wanatupa sapoti nzuri kiasi kwamba mpaka tunafanikiwa mambo ya kitaaluma yanaenda vizuri shuleni. Niwapongeze mwalimu mkuu wa shule msingi Mr. Mwasasu na mwalimu wa taaluma na timu yao yote kwa kuandaa vizuri wanafunzi wa darasa la saba ambao wamemaliza leo hii. Kweli Mungu awabariki sana. Naamini wameandaliwa vizuri kwa sababu walikuwa wanafanya mitihani mingi ya mara kwa mara kujipima, na mimi nilikuwa nachungulia matokeo yalikuwa yanakuwa mazuri. Kwa hiyo naamini kabisa mitihani yao, matokeo yatakapotoka watafanya vizuri, watakuwa wamefanya vizuri. Pia katika shule yetu sisi tuna shule ya sekondari kama nilivyosema kwamba tunahitaji wanafunzi ambao wamemaliza hapa kwetu waje wajiunge na form 1 yetu. Naamini tutakuwa na mwendelezo mzuri kwa sababu wanafunzi wanaomaliza hapa wanaenda kufanya vizuri kwenye shule za wenzetu huko, basi wakibaki hapa kumbe watafanya vizuri zaidi kama vile tu wanavyofanya kule, pengine zaidi. Kwa hiyo na encourage wazazi na wanafunzi warudi shuleni, wazazi warudishe watoto shuleni ili shule yetu ifanye vizuri, kwa sababu sisi tuna walimu wazuri. Masomo tunayofundisha ni yote, tunafundisha masomo ya sayansi, tunafundisha masomo ya sanaa na masomo ya lugha kama French. Pia katika shule yetu kuna kozi ya Pre-Form 1 ambayo itaanza tarehe 25. Kwa hiyo kama mwanafunzi atahitaji kujiunga aje tarehe 25, tutaanza kuwafundisha masomo ya Pre-Form 1. Na hayo masomo ni vile vile masomo ya sayansi, masomo ya sanaa, lakini ongezeka French na kompyuta. Kwa hiyo waleteni wanafunzi ili wapate misingi ya kompyuta. Pia kwa encourage tu wanafunzi wetu waliomaliza wanavyoenda nyumbani wakawe na tabia njema, kuwasaidia wazazi mpaka hapo matokeo yatakapotoka, wanavyoenda kujiunga na shule mbalimbali, basi wakawe watu wema.